Nimesema hivi, njoo hapa Sasi Buying Area Likoma na Masasi. Si karibu na kanisa la KKT, ufike hapa. Niwaishie huo mzigo basi. Haya.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Shakaribia.
Karibu. Sisi ndio Sasi Buying Area, tupo Likoma na Masasi. Kanisa la KKT hapo ndio kwa nakuelekeza.
Nimeiona hiyo Instagram.
Kwa sisi ndio kama hivyo nilivyokuambia, ni wauzaji wa simu, aina zote za simu, ukitaka Google Pixel, Sony, sijui iPhone zote. Kuna earpod pale ukitaka, aina zote, makava, kila kitu kipo. Karibu sana.
Naomba extend.
External sisi hapo huwa hatuuzi.
Nini?
External huwa hatuuzi hapa.
Kwa nini?
Naona duka letu tumependezwa kuuza na hivi vitu, kwa hiyo external hatuuzi.
Mmebagua biashara.
Hatujabagua, sema hatupendelee kuuza hivyo vitu.
Naomba flash bibi nazo.
Hata flash huwa hatuuzi.
Ni hapa mnauza nini?
Tunauza simu, makava, aina zote za simu na makava, ukitaka earpod zile, ukitaka nani, yaani kila kitu. Ukitaka protect.
Kwa nini mnabagua wateja?
Hatubagui wateja, lakini hatujataka tu kuuza hivyo vitu.
Uone kama ni kosa kisheria?
Hasa maamuzi ya kuuza vitu si maamuzi ni ya kwetu sisi, ndio tunataka tuuze nini.
Ukiwa unafanya biashara ya jamii hutakiwi kuwabagua watu.
Asijabagua watu, ni maamuzi ya duka letu.
Naomba flash.
Flash hatuna. Hatuuzi flash hapa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Shafi kutoka Sashi Buying Area.
Huyo ndo baba.
Shafi Juma.
Pigie simu wenzako kushikia zamu, shuka chini. Naenda kituoni.
Nishuke chini kufanya nini?
Shafi, unaenda kituoni.
Sasa kituoni mimi naenda kufanya nini?
Unaenda kueleza kwa nini mnabagua wateja. Shuka chini twende kituoni.
Sijabagua wateja, ni aina ya bidhaa ambazo sisi hatuuzi hapa.
Unabishana na serikali?
Sibishani.
Unabishana na polisi?
Hapana.
Nakusubiri chini.